Mwaka huu katika mafungo haya tuombe kwa namna ya kipekee kuiombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huu tuna uchaguzi mkuu wa rais pamoja na nafasi za wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais, na tunategemea kabisa vyama vyote kushiriki, na lazima tuiombee pia tume ya uchaguzi, tuombee maandalizi yote ya uchaguzi ili Mungu atusaidie tupate viongozi watakaoweza kutusaidia katika taifa hili. Unajua, katika nafasi za wabunge ndiko tunakopata mawaziri, lakini pia tupate rais ambaye atatuongoza tena katika miaka yetu ya kikatiba ambayo itatupa nafasi ya kuwa na amani katika nchi hii. Ukumbuke kabisa kuiombea nchi hii. Hatuna nchi nyingine, hatuna nchi nyingine kabisa katika dunia hii. Hii ndio nchi ambayo Mungu ametupa. Hapa ndipo mahali ambako vitovu vyetu vimezikwa. Hii ni nchi yetu na lazima uwe mzalendo. Kwa hiyo katika Kwaresma hii, kwa mafungo haya ambayo tunaomba, naomba sana kuhimiza Wakristo wote duniani na wasio Wakristo ambao wanashiriki pamoja nasi kuiombea nchi yetu. Watanzania wote walioko ndani na walioko nje au diasporas, lakini wapate nafasi ya kuiombea nchi yetu. Tumesikia namna ambavyo wakati wa uchaguzi kunakuwa na vurugu nyingi za nchi mbalimbali. Tumeona mara ndugu zetu wa majirani namna ambavyo kuna shida kubwa ya umwagaji wa damu. Ni namna gani tunaweza kuombea nchi yetu na kuwa na amani? Ni wakati huu wa Kwaresma. Ni muhimu sana, na ninatoa wito wa kichungaji kuomba wale ambao tunaingia katika mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu tupate nafasi ya kipekee ya kuiombea nchi yetu ili tuweze kuwa na uchaguzi wa amani na vyombo vinavyohusika viweze kutenda haki. Tuliombee kwa namna ya kipekee jeshi la polisi na majeshi yetu yote, wakuu wa vyombo na wale wanaotuongoza katika vyombo vyetu vya dola, ili nchi yetu iweze kuwa na amani. Tuombee pia vyama vya kisiasa. Tunavyo vyama vingi vya kisiasa vitakavyoshiriki mwaka huu katika uchaguzi, tuviombee ili Mungu aendelee kuonekana kuwa na amani katika chama, ili pia kusiwe na mafarakano katika vyama, ili tuweze kupata utulivu wa kumpendekeza yule ambaye baadaye atapigiwa kura na kuongoza nchi hii kwa nafasi ya ubunge au kwa nafasi ya urais. Wapendwa wa mabibi na mabwana, nawatakia Kwaresma njema. Tubuni na kuiamini Injili.
The Spirit Show.